Mwili wa mchimba migodi umetolewa huku wachimba migodi wengine 18 wakiokolewa baada ya mgodi kuporomoka kijijini Museno, eneo bunge la Shinyalu. Ni mkasa uliotokea Jumatatu saa 11:30 jioni. Wakazi wa kijiji hicho wamekesha wakijaribu kuwaokoa wachimba mgodi hao ili wasiangamie kwa kukosa hewa.
Tuwe na wale wa ujuzi ya hali ya juu kuja kusaidia vijana kuokolewa kutoka kwa zile mashimo. Hata zile oxygen containers, wakati wanaingia katika zile shimo hawana oxygen containers enough to sustain them.
Shangazi yangu amefunikwa na mchanga wakati alikuwa amejitafutia huku area ya Museno. Niko na huzuni sana kwa moyo wangu sababu kuna wenye wametolewa wamepelekwa hospitali na yeye bado inasemekana bado ako ndani ya shimo, hajatolewa mpaka saa hii.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alifika eneo la mkasa na kuahidi kugharamia bili za hospitali za walionusurika kifo.
Vijana wetu ambao wanafanya hii kazi, that is their source of income. Mimi nitatembea na nyinyi, nitasaidia vijana wetu na zile familia ambazo zinategemea mambo ya artisanal mining na uchimba migodi, hiyo lazima tuipatie support. Jambo lingine ambalo pia tutafanya juu chini ni kuhakikisha Amahuaka Gold Refinery imejengwa hapa Ikolomani.
Kulingana na viongozi wa eneo hilo, wanafuatilia mswada waliowasilisha bungeni kuhakikisha kuwa kuna usalama katika maeneo ya migodi.
Sheria ili wale ambao wanachumia riziki yao kupitia kwa zoezi hili pia waweze wakapata manufaa ambayo yanaambatana na ile hasara ambayo hutokea mara kwa mara, ile hasara ambayo inawafanya waweke maisha yao hatarini.
Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.